Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro kilianzishwa mwaka 1984. Kabla ya hapo kilikuwa chuo kikuu kishiriki cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1984 Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kilianza na vitivo vitatu, yaani kitivo cha kilimo, kitivo cha misitu pamoja na kitivo cha tiba ya mifugo.
Tutaweka mkazo sana katika usimamizi wa kufundisha na kujifunza, lakini tutatoa uhuru mkubwa sana katika maisha ya mwanafunzi. Sheria ya zamani ilikuwa inamdhibiti mwanafunzi, hujaja kwenye mtihani, hujafanya nini. Hiyo si dunia ya leo. Utafukuza kila mtu hapo ukianza kwenda huko. Sisi tutaboresha mazingira ya kusoma, tutampa vitabu, tutampa taaluma, tutamwekea mazingira rafiki, lakini tutaweka mfumo thabiti wa kufanya tathmini na mitihani ili aondoke na ubora. Yale mengine ya maisha yake ambayo zamani yalikuwa ndio sehemu kubwa ya hizi sheria zetu haya tutayaondoa. Na nitoe tu mfano, zamani kwa mfano mtu anaweza akasoma miaka 5 akafaulu kila somo, akafeli somo moja, na hii ya kufikirisha, sisemi kama tumeifanya, akafeli somo moja akakatizwa masomo, yani akawa discontinued kwa somo moja. Yani somo moja limemfanya kwamba haelewi yote. Kwani tungetumia muda kumfundisha ili moja akaelewa, hata kama ni miaka 5 akaelewa akapata degree, potezi kitu, unakuwa umeokoa zaidi.
Kupitia hospitali yake ya taifa ya rufaa ya wanyama iliyopo chini ya kitivo cha tiba ya mifugo, Chuo Kikuu cha Sokoine kimekuwa kikitoa huduma mbalimbali za kiutafiti pamoja na kutibu mifugo kama vile paka, mbwa na kuku ili kuhakikisha mifugo hiyo inaondokana na magonjwa sumbufu.
Hospitali hii tunaitumia kwa ajili ya mafunzo, na kwa bahati nzuri pia leo umetukuta tuko na wagonjwa wetu hapa. Kwa hiyo mnyama akifika hapa tunampokea, tunamfanyia utaratibu unaofanyika kwa kawaida. Kwanza tutachukua history yake. Baada ya kuchukua history, tutamfikisha katika chumba kama hiki ambacho tutafanya utafiti wetu. Tunaanza kwanza na ile physical, yani kuangalia kwa utafiti wetu kwa nje na kwa kuchukua vipimo. Baada ya pale tutatambua kwamba ni tatizo gani ambalo limempata mnyama wetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tutamfanyia matibabu kulingana na nini ako amepata. Uwekezaji huu unatusaidia sehemu kubwa. Utajua kwamba wanyama hawaongei ila binadamu anazungumza. Kwa hiyo kupitia uwekezaji huu ulioko hapa unatufanya tuongeze ujasiri wa kuweza kuwahudumia wagonjwa wetu. Lakini pia inatuongezea ujuzi zaidi wa kuweza kujua mbinu gani tuitumie ili tuweze kujua ugonjwa. Kwa sababu shida iliyopo nchini kubwa ni kwamba watu wanatibu kiholela. Kwa hiyo ni lazima upate mafunzo yaliyo imara, ni lazima upate uwekezaji mzuri ambao una vifaa vya kukuwezesha kufanya tiba. Uwekezaji huu unatusaidia sehemu kubwa. Utajua kwamba wanyama hawaongei ila binadamu anazungumza. Kwa hiyo kupitia uwekezaji huu ulioko hapa unatufanya tuongeze ujasiri wa kuweza kuwahudumia wagonjwa wetu. Lakini pia inatuongezea ujuzi zaidi wa kuweza kujua mbinu gani tuitumie ili tuweze kujua ugonjwa. Kwa sababu shida iliyopo nchini kubwa ni kwamba watu wanatibu kiholela. Kwa hiyo ni lazima upate mafunzo yaliyo imara, ni lazima upate uwekezaji mzuri ambao una vifaa vya kukuwezesha kufanya tiba.
Lakini pia kitivo cha tiba ya wanyama cha SUA kimeendelea kufanya tafiti mbalimbali kwa kushirikisha wadau ili kuleta matokeo chanya kwa maslahi mapana ya taifa.
Na tunashukuru sisi tunakwenda hii ndaki, tunapokea wanafunzi hata kutoka nje. Ingekuwa kama ni dhaifu tusingeweza kuwapata, lakini tuna wanafunzi wanaotoka nchi za nje mbalimbali kuja kusoma digrii ya kwanza. Lakini vile vile kwenye hizi uzamivu na uzamili nilizozungumza, tunao international student, na lengo letu ni hivyo kwamba hata kitu kikitoka hapa kiwe international, kiwe regional. Mtaalamu wetu akitoka hapa aweze kufanya kazi sehemu nyingine, asiwe local. Kwa hiyo lengo letu ni kumtengeneza mtaalamu huyo, na ndio maana kila wakati tunajitahidi kufanya vitu vyetu vizuri ili wataalamu wa namna hiyo wapatikane. Na lengo letu vile vile kama tulivyosema, tuko practical oriented. Lengo letu tufikie sehemu hata kupunguza uhitaji wa kila mtu kutaka kuajiriwa na serikali, bali akitoka hapa ana uwezo wa kujiajiri mwenyewe na kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Tunashukuru tunayo hospitali hiyo kama nilivyosema, pamoja na kufundisha. Lakini kama inatokea tatizo kubwa, bado inaitwa kwa ajili ya kutoa ushauri na matibabu. Na hasa nimekuambia, kwa mfano kunatokea ugonjwa mzito kule kwa Tawiri au wapi, ni hizo national park tutakwenda. Lakini sio hivyo tu, hata kwa mtu mmoja mmoja kama kunatokea tatizo bado huwa tunaitwa tunakwenda. Tuna ushirikiano mzuri hasa na Wizara Mama ya Mifugo, na karibu tafiti nyingi ambazo kwa mfano mwaka huu ambazo tumezifanya bado tumewashirikisha wadau kwamba tumeona 1, 2, 3, 4. Kwa mfano utakapotembelea utakuta hii kwenye kama homa ya nguruwe, alafu utakuta mtegu ambao wanakula nguruwe. Kuna tafiti zinafanywa, na juzi juzi tu tumetoa hata kwenye taarifa zilitoka. Sisi tafiti zetu tukitoa tunazipeka hasa zile zinazogusa jamii na ambazo zinaweza kuleta madhara makubwa. Sisi lazima tupeleke elimu kule. Kwa hiyo tunao ushirikiano, na juzi juzi hapa tumesaini rasmi ushirikiano wa chuo pamoja na Wizara ya Mifugo, karibu na taasisi 9 kuhakikisha kwamba tunashirikiana vizuri, kwamba tunafanya vizuri kwa ajili ya kueneza sekta yetu ya mifugo. Huenda tungeomba tu kwamba mimi kama ushauri wangu nimeomba, ambapo ninaona kama kuna gap kwamba tunahitaji sana kukaa kusogeleana na Wizara ya Afya, kwa sababu unapokuja swala la afya ya binadamu huwezi ukatenga upande wa mifugo. Lazima tushirikiane kwa pamoja, hasa kwa afya moja ambayo tunaizungumza, One Health. Sasa wakati mwingine watunga sera wanapiga sana upande mmoja wa binadamu wakasahau upande wa pili, wakati mambo haya yanaingiliana magonjwa. Kwa hiyo hapo mimi nadhani kwamba iko haja ya kuongeza nguvu hasa katika tafiti mbalimbali ambazo zinagusa magonjwa pande zote mbili, ambao kama tukiacha upande wa mifugo magonjwa yakazuka yanayoambukiza binadamu, hata ukikazana huko wakati chanzo kipo sehemu fulani hutaweza kusolve. Lazima tushirikiane wote kwa nguvu moja.
Uwekezaji huu wa vifaa vya kisasa umeendelea kukifanya kitivo cha tiba ya wanyama ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kuendelea kuwa bora zaidi katika kutoa huduma na elimu ya vitendo kwa wanafunzi.
Lakini tumejiwekeza vizuri kwamba tuna vifaa vya kisasa vya kufanyia diagnosis. Tuna mfano mashine ya mionzi ya kisasa kabisa tunayo, lakini vile vile tuna ultrasound ambayo unaweza kuangalia kwamba kwa mnyama na tatizo gani. Lakini vile vile tuna maabara ambayo inaweza ikachunguza. Hapo iko ndogo kliniki, lakini kama tatizo ni kubwa bado tuna maabara zetu kubwa ambako tunaweza kupeleka huko na kusaidia. Mfano mmoja naweza nikasema msaidiano kwamba tunafanya sisi kazi pamoja na taasisi yetu nyingine ya SANSID. Tunafanya kazi pamoja. Wale wenzetu wana gari ambalo ni mobile, ikitokea tatizo tunaweza kulitumia kusolve pande zote mbili, magonjwa ya wanyama pamoja na binadamu.
Vitendo hivi ambavyo tunaifanya katika hospitali hii vinatuongezea umahiri katika tasnia yetu ya udaktari wa wanyama kwa namna mbalimbali, ikiwemo kuongeza uzoefu, kwa sababu namna ambavyo unazidi kukutana na kesi mbalimbali za magonjwa tofauti tofauti, ndipo ambapo unapata uzoefu wa kuweza kukabili kesi mbalimbali ambazo unaweza kukutana nazo katika wagonjwa wetu. Lakini kitu kingine inakuongezea ujasiri, kwa sababu career ya udaktari ni kitu ambacho unajifunza, sio kwamba kama vitu vingine ambavyo labda kama utangazaji, mtu anaweza kawa ana uwezo wa kuzungumza vitu kama hivyo, lakini tasnia hii tunajifunza, yani unavyoendelea kujifunza ndipo ambapo unaendelea kuongeza ujuzi wako. Kwa hiyo tunavyozidi kufanya vitendo hivi ndipo tunazidi kuongeza ujasiri katika tasnia yetu. Kwa mfano binafsi, mimi tangu nikiwa nakuwa nilitamani kuwa daktari. Kwa hata nilipokuja kuna wengine wanakuwa discouraged kwa sababu ya idadi ya miaka ambayo tunakuwepo shuleni, lakini pia kozi yetu ugumu wake ni kwa sababu una wingi wa vitu ambavyo tunajifunza. Lakini mtu anapokuwa ana nia, anakuwa sasa ana uwezo wa kukabiliana na haya yote ambayo anapaswa kufanya katika miaka yake yote mitano na hatimaye kufikia ile ndoto ambayo anakuwa nayo katika.
Kwa ndaki hii tunamshukuru Mungu kwamba tuko vizuri. Hii ndaki ina wanataaluma 80. Na katika wanataaluma hao 80, 25 ni maprofesa. Ukija 23 wana PhD. Ukija karibu 14 wana masters. Na wachache wana hiyo bachelor 18 ambao wako masomoni sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona tulivyowekeza na tulivyobobea. Lakini vile vile tuna wafanyakazi waendeshaji ambao ni hao wa bioteknolojia ambao wanatusaidia na wafanyakazi wengine katika utawala. Tunao 63 ambao hawa wa maabara wako karibu 33 na hawa wengine wako karibu 30 waendeshaji. Kwa hiyo tuko vizuri. Tushafanya tafiti zetu, tunazirudisha. Kwanza tunazifanya jirani sana na wakulima wenyewe, wafugaji wenyewe. Tunawasaidia kwa mfano kwenye uzalishaji, mambo ya reproduction tumefanya tafiti nyingi na kuwasaidia. Lakini utunzaji mzuri wa mifugo tulikuwa na project nyingi, kama kitivo kimeshiriki project nyingi tu ambazo zimefanyika Njombe. Ukienda Njombe kuna improvement nzuri sana ya ufugaji. Ukienda Iringa tumetoa mchango wetu. Kwa mfano unaweza ukaona hata kiwanda kile ukifuata historia yake, kiwanda kile cha Asas ambacho kimeanza ni kazi ambayo ni sehemu ya wataalamu kutoka hapa walikwenda kushauri, na mpaka mheshimiwa ameanza kiwanda kile na sasa kinasaidia product za watu wengi. Ni katika mashauri ambayo tunafanya. Mimi mwenyewe binafsi nimefanya utafiti wa lishe katika shamba hilo la Asas na kuacha ushauri ambao sasa ameendelea na tunaona matunda yake ya kuwekeza kwenye kiwanda cha kusindika maziwa. Tumefanya hivyo Njombe na tumefanya maeneo mengine mengi ya nchi.